Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Siwezi kufua, siwezi kufanya kitu chochote bila msaada ya mtu yoyote. Na hii miguu hainyoki, imekunja tu hivi hivi.
Kwa hivi ilivyojikunja ndio.
Nikitaka kwenda kokote nibebwe, niwekwe katika gari, nikishushwa nishushwe hivyo hivyo, yani hainyoki.
Na kulala,
Kulala nalala aliyakuwa nalala ubavu mmoja.
lakini ukiwa umejikunja hivyo hivyo.
Nimejikunja, na huku nikichoka upande wa huku nalala upande wa huku nimejikunja, nikichoka nikilala chali, miguu inabidi nisimamishe hivi. Na bado tangia hapo nilipopata matatizo hayo mpaka leo nina maumivu. Siwezi kulala bila kula diclofenac au Panadol.
Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Maisha anayoishi mwanamke aitwaye Habiba Hassan mwenye umri wa miaka 40 hakika yanasikitisha. Alizaliwa akiwa mzima wa afya, akakua vizuri na kuanza shule. Lakini alipofika darasa la 6 alipatwa na ugonjwa wa ajabu wa kukakamaa viungo ikiwemo mikono na miguu, huku akipata maumivu makali, hali iliyomfanya akatishe masomo yake. Wazazi wake wakahangaika kwa kadri ya uwezo wao kumtafutia matibabu bila mafanikio. Akaendelea kuhangaika na maradhi mpaka akapata ulemavu wa kudumu ambao unamfanya asiwe na uwezo wa kusimama, kutembea wala kufanya shughuli yoyote mpaka leo, ikiwa ni takriban miaka 27 ya mateso. Global TV imefunga safari mpaka Kitunda Silali jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kukutana na Habiba ambaye anasimulia safari yake ya mateso makubwa mpaka kupata ulemavu wa kudumu, huku wazazi wake wote wawili wakiwa wametangulia mbele za haki.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, niko Kitunda eneo la Silali. Nimekuja kuonana na dada Habiba ambaye kwa kweli amepata ugonjwa wa ajabu akiwa darasa la 6, lakini pia amekuwa kidogo ana, hata mwenyewe ukimwangalia itakufikirisha sana kwa sababu miguu yake imekunja, na maana hakilala imekunjika hivyo hivyo, akijiburuza imekunjika hivyo hivyo. Kwa hiyo haiwezi kukunjuka kama tulivyo watu wengine. Basi tutaenda kuzungumza naye na atatueleza nini kilimpata na taratibu gani amezifanya ili kuweza kujitibu, au kama alishajitibu basi tutaenda kufahamu. Habari dada?
Salama za hapo.
Salama, pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Habiba Mohamed
Una miaka mingapi Habiba?
na miaka 40.
Miaka 40. Habiba, hili tatizo ni tatizo gani na lilikuanzaje?
Hii tatizo limenipata nikiwa shuleni. Nikiwa darasa la 6 ndipo nikapata maradhi ya mguu huu hapa. Mguu chini hapo ukawa unaniuma, nikapelekwa hospitali Amana wakashindwa, wakanipeleka Muhimbili. Muhimbili wakanipa, wakawa wananiweka tu hogo. Baada ya hapo nikaendelea, mguu ukawa bado matatizo yanaendelea, ukaja kuhamia na mkono.
Mkono wa kulia. Kaenda tena hospitali, wakanivalisha ogo, wakaniambia tu kama nimeteteleka, kwa hiyo wanataka wainyooshe. Baada ya hapo sikupata tena tiba rasmi kutokana na hali. Mamangu alikuwa mtu mzima, hakuweza kwenda kunisaidia zaidi. Nikienda Muhimbili wananivalisha tu maogo, nikirudi basi. Lakini bado ugonjwa ukawa unaendelea, ukahamia tena mguu ambao wa pili. Ulivyohamia mguu wa pili, nikawa naendelea hivyo hivyo hospitali. Mwisho wa siku nikachukuliwa nikalazwa Muhimbili. Nimelazwa pale miezi 3. Baada ya kulazwa, wakati wananitazama kisha hawaniambii chochote. Mwisho wa siku nikaruhusiwa Muhimbili, nikarudi nyumbani. Wakawa wananiambia nirudi tena kwa mazoezi kila siku. Kutokana na hali jinsi ilivyo, mamangu alikuwa mtu mzima na kila siku ugonjwa unazidi kuzidi. Baada ya hapa wanaenda hapa, kila mwaka unaenda unazidi katika joint, yani joint zangu zote zinakuwa hazifanyi kazi. Huu mkono umenyoka tu, haukunji.
Haukunji.
Yani umenyoka tu haukunji. Na huu mwingine umeukunja haunyoki. Yani nipate nafasi tu Mungu kaniweka ya kuweza kula chakula. Siwezi kufua, siwezi kufanya kitu chochote bila msaada ya mtu yoyote. Na hii miguu hainyoki, imekunja tu hivi hivi.
Kwa hiyo hivi ilivyojikunja ndio
Nikitaka kwenda kokote nibebwe, niweke katika gari, nikishushwa nishushwe hivyo hivyo, yani hainyoki.
na kulala,
Kulala nalala aliyakuwa nalala ubavu mmoja
lakini ukiwa umejikunja hivyo hivyo.
nimejikunja, na huku nikichoka upande wa huku nalala upande wa huku nimejikunja, nikichoka nikilala chali, miguu inabidi nisimamishe hivi. Na bado tangia hapo nilipopata matatizo hayo mpaka leo nina maumivu. Siwezi kulala bila kula diclofenac au Panadol. Nisipokula diclofenac basi siwezi, hata ile shuka likiniteremka siwezi kujifunika. Kwa hiyo mpaka mtu aje anisaidie kuinuka, anisaidie nitoke kama niende chooni, anisaidie, na siwezi kutembea.
Kwa hiyo unasema toka umeanza kupata maradhi ulikuwa unakunywa dawa za kutuliza maumivu mpaka sasa,
Muhimbili waliniandikiaga Panadol. Kipindi hicho aspirini kana meza 3. Nikaenda wakanibadilishia, wakaniambia nimeze Panadol. Nikameza Panadol, wakanibadilishia tena. Wakanipa Indocid. Indocid pia wakaniambia niache. Nikakaa, nikaenda tena mara mwisho akanipa diclofenac. Nimeze diclofenac kwa sababu na maumivu sana. Nilikuwa hata shuka ikifunika hivi inaniumiza, yani hata kama nimelala mtu akinishika tu na shuka basi naamka saa hiyo na nalia. Lakini kila siku zinavyoenda kwenda wakaniambia wale ugonjwa bado unatembea. Kwa hiyo endapo utakapokuwa umesimama basi niende, lakini sijajua utasimama lini mpaka leo.
na hawajajua matibabu au hamkuweza kuyafuatilia zaidi kutokana na uwezo,
Matibabu hatukuweza kufuatilia zaidi kwa sababu ya uwezo, kwa sababu tunapokaa ni mbali na kwenda kule kuna gharimu nauli nyingi. Huwezi ukaenda Muhimbili bila kuwa na nauli, na siwezi kutoka mimi mwenyewe labda nipande bodaboda mpaka kule, siwezi. Lazima nipate usafiri kama bajaji au gari. Na bajaji kutoka huku mpaka kufika Muhimbili ni kiasi kikubwa. Unaweza ukagharimu kwa shilingi 60,000 kwenda 30,000 na kurudi 30,000. Kwa hiyo hatuna uwezo huo. Na mimi sasa hivi mamangu amefariki, babangu amefariki, naishi na dadangu yule pale ambaye naye ni mgonjwa, amepata maradhi, anaumwa moyo, alipata goita, kahangaika. Alikuwa akifanya kazi lakini kazi sasa imebidi ashindwe kwa sababu ana maradhi. Hana uwezo na tuko hapa mimi na yeye. Kwa hiyo na ndio alikuwa ananisaidia.
na ndio alikuwa anakusaidia.
Ahangaike apate riziki alete hapa tuweze kula. Lakini na yeye ndio yuko chini sasa, hawezi tena kwenda popote na afanye kazi, na kazi zake alikuwa ni mtu binafsi tu anafanya, lakini anahangaika pindi alipokuwa na afya yake nzuri. Lakini kwa sasa hana uwezo wa kutoka tena. Kwa hiyo mimi na yeye wote tumekuwa wagonjwa, tuko hapa tunaangalia.
Mnawezaje kumudu maisha na wewe hivyo unaumwa, ukiangalia mkono na miguu yote haifanyi kazi na hauwezi kutembea, lakini pia dada alikuwa anakuhudumia naye yuko mgonjwa, unafanyaje?
Mimi na watu baki, kuna baadhi ya watu wananisaidia, wananipa kama nakuwa na shida, njaa, wananipa hela. Na mimi mwenyewe nina kaujuzi changu cha kuchora piko.
Lakini huku watu sio wengi kuja kuchora kwa sababu kuko mbali, mtu hawezi akaja akasema nakwenda huko. Kwa hiyo naweza nikakaa hata miezi miwili sijapata mtu wa kumchora. Nitakapopata mtu wa kuchora basi, na nikipata watu wananisaidia riziki, ndio hapo tunakula. Lakini sina kazi na sina chochote ambacho kinaweza kuniingizia kipato, isipokuwa baadhi ya watu ambao wananisaidia, ndipo nitakapowalilia, jamani na shida na matatizo, mtu anaweza akanitumia 10,000, 15,000, hiyo ndio riziki ninayopata kwa njia yangu mimi.
Unasema unajitahidi kidogo kufanya kibiashara cha kupaka piko. Ukiangalia mikono hivyo kama huwa unyooki, mwingine haukunjuki, unawezaje sasa?
Najitahidi kwa sababu ile piko ni maji. Kuna nakitengeneza kikaratasi tu, kwa ile kikaratasi kile sikitumii nguvu zaidi, yani kusema labda naaminya. Kwa hiyo mimi nikikaa namuita yule mtu, namweka mkono wake hapa, kisha naweza namchora, ili isipokuwa yeye anifuate mimi, kwa sababu watu wengi ambao wanajua ambaye jinsi gani nachora. Na wenyewe wakija wananionea huruma, unachora na lio, lakini naambia sasa nafanyaje? Na maisha magumu, na hakuna mtu aweza kila siku akakusaidia mpaka ukafikia hatua nipo hapa. Na ugonjwa umenianza muda tu. Kwa hiyo najitahidi, nakula Panadol, nakula Diclofenac, nikijua leo kuna mtu ambaye anakuja kuchora, basi maumivu kidogo yanapungua, basi naweza nikamchora.
Na unachora vizuri kabisa.
Nachora tu vizuri.
Na Habiba, tangu umepata ugonjwa na mpaka sasa haujafanikiwa kuolewa, hujafanikiwa kupata mtoto.
Sijafanikiwa kuolewa na wala sijafanikiwa kupata mtoto. Niko tu mimi mwenyewe.
Sasa ni nini ambacho, changamoto gani sasa unayokutana nayo kwa hivyo ulivyo? Ni nini ambacho ulikuwa unahitaji msaada hasa mkubwa?
Mimi msaada wangu mkubwa, kwa sababu niliambiwa nirudi tena hospitali. Nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano nirudi hospitali nikaangalie nini tatizo, labda nipate tu hata miguu, hata kutembea na magongo, kwa sababu ni kiasi kikubwa changamoto ambayo ninayopata, miguu hainyoki. Kuna wakati na mimi natamani nitoke niende kutafuta riziki, lakini nashindwa, mpaka mtu aje anibebe, anichukue, anipeleke, nirudi huku. Yaani hapa nilipo hata huko kitandani nimeshuka sasa hivi siwezi kupanda kitandani mpaka mtu nipende, na watu wanapata maumivu kwa mimi mkubwa, mtu mzima. Vile anavyoninyanyua ananipandisha na vile anavyonishusha bado yeye anaumia. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo nazozipata. Hata nikiumwa leo basi itabidi lazima nijue na njia gani nitafika hospitali kwenda kujitibia homa au vipi. Nakuwa nashindwa kwenda. Kwa hiyo nakaa mpaka saa nyingine natumia tu vidonge, hata kupimwa sijapimwa, sijui kama hapa na malaria au vipi. Isipokuwa tu na malaria ile tunajipima wenyewe tu. Najisikia hivi basi nimeze dawa za malaria. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo nazopitia. Hususan kama vile ninavyojisikia kuumwa, ni muhimu kwenda hospitali kuangalia afya yako, lakini nashindwa. Na mpaka uwe na pesa ndio utoke hapa. Yaani gari kutoka hapa mpaka kufika hospitali unaweza kagharimu 20,000. Kwa mfano hapa kuna hospitali yetu nini hapo, unaweza kuambiwa 20,000, 15,000. Na baadhi ya watu hawana huruma, hawajui kama mimi sina kitu, na hivyo wanavyoniona nipo humu nakaa katika nyumba kubwa hivyo, wanajua bado mimi na hela na watu bado wananisaidia. Kwa hiyo wanashindwa kunionea huruma. Hawezi akasema dada, wewe una matatizo haya na unaumwa, basi 5,000 hii hapa, twende hospitali. Pale ukitoka pale unarudi, lakini hakuna, mpaka ulipie pesa nyingi tu. Na ukimwita mwenye bajaji anajua huyu ana hela.
Na umesema kwamba ugonjwa ulikupata ukiwa la sita, uliendelea au ndio ilikuwa hapo mwisho?
Sikuweza tena kuendelea kwa sababu baada ya hapo ulikuwa kila siku ugonjwa unazidi. Nikashindwa tena kuendelea masomo, sikuweza kumaliza la saba. Wakati wenzangu wanafanya mitihani mimi ndo niko Muhimbili.
Sasa kama mtu anataka kukusaidia chochote, kukusaidia labda kigari, una kigari cha
Kigari ninacho kimoja, lakini kidogo kina hitilafu, kina katika katika.
kama kuna mtu ambaye anahitaji kukusaidia kigari, kukusaidia chochote ambacho anaweza ili kuweza kunani uende hospitali, kuweza kumudu maisha hapa na pale, wanaweza kutumia njia gani kwenye kama mtandao ni wa Tigo Pesa au M-Pesa, na utaje namba zako kwa ufasaha pamoja na jina ambalo linatokea ili yeyote ambaye atakayeguswa aweze kukuchangia.
Sawa. Namba zangu za simu 0786 67 66 67. Hiyo ni Airtel.
Jina ni nani?
Jina inatoka Habiba Hassan.
Rudia tena.
0786 67 66 67. Jina litatoka Habiba Hassan. Na nyingine 07 7 0767 67 61 36. Hiyo ya Voda. Jina pia litatoka Habiba Hassan.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia Habiba kisa chake na matatizo ambayo yanamkabili. Kiukweli ana matatizo makubwa. Kama tu mtu mwenyewe unaweza ukakaa hata kwa dakika 15 umekunja miguu, unaona kabisa ni jinsi gani unavochoka na unavopata maumivu. Lakini mwenzetu ni muda mrefu sasa miguu yake haikunjiki kabisa, haikunjuki. Imejikunja hivi hivi, akilala imejikunja, akisema afanyeje imejikunja, akikaa kama hivi imejikunja. Lakini hakutaka au hakutaka kujibweteka. Hivyo hivyo na maumivu yake inabidi tu awapake watu hii na aweze kupata kipato, na bado ana maumivu makali wakati wote. Hivyo basi anahitaji kurudi hospitali kwenda kuangaliwa zaidi, kufanyiwa matibabu zaidi, hata mazoezi hapa na pale, angalau aweze hata kutumia magongo. Basi nafikiri mmemsikia namba alizozitaja na namba zitapita pale chini. Chochote ulicho nacho, ukiwa na unga, ukiwa na mchele, ukiwa na chochote, ni vyema kusaidia na ni vyema kutoa kwa watu ambao wana uhitaji. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa naye Hussein Manane, na kuomba kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.